Not in my house. Toka.
Si ngoja nichukue nguo.
Toka.
Nachukua Kuna zingine ziko
Enda kavalie huko nje. Pita hapa. Pita kavalie huko nje. Enda kavalie huko nje.
Ah, usimpige.
What?
Mwacha aongee.
Is your ex-husband.
Mwacha aongee.
Kwani HK si ni ex-husband wake? Alafu hizo maswali anafaa kumuuliza yeye.
Lakini Niko na swali kwako, my friend.
Anafaa kumuuliza yeye, not me.
My bestie. Unakumbuka wewe nikiwa na wewe nikakwambia unisaidie kumuongelesha, sawa? Na ukaniambia yeah, tutaongea, it can be fixed. Makosa ya kwanza sio makosa ya pili ndio makosa. Was it fake? Ama ilikuwa real from you?
It was real.
It was real.
Yeah.
So what has
Bwanako. Njoo hapo ukachukua kuja. Kaa hapa. Come here. Kuja hapa.
Kujia bwana yako.
Kaa hapa. Unatoroka nini? Kaa hapa, ni mume wako. Unatoroka ukienda wapi?
Ama
Mwache, mwache.
Wacha mama.
And she repeated it over and over again.
A big liar. You're such a liar.
Tulia, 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 tulia.
Tulia.
Tulia, tulia.
Kwa nyota yake kwa njia ya kivuli. Ndio maana ako anajielewa. Si unaona nimemwadhibu amekuwa bubu akafunguka.
Mimi hata simjui.
Babe, saa ngapi?
Sit down.
Si mshafanya harusi?
Ah, ilikuwa inaendelea.
Si mmekuwa mkikula mali yote na yeye?
Ah, harusi haikuwa imeisha. Si unaona sina pete.
Si mmejuana miaka 4 ama ni 3?
Na hiyo na hiyo
Miaka 3.
Alafu unataka kumwachaje?
pete imeenda wapi?
Unamwachia nini?
Unamwachia nani?
Unamwachia nini na mlikuwa mumemtengeneza?
Huko tumtaki.
Sasa hii mimi simjui.
Huko tumtaki.
Si mlikuwa mumemtengeneza babe.
Ongea,
Huko tumtaki.
Eh?
ongea. Ongea kijana.
Ati anafanya hivi.
Fungua mdomo. Huyo bibi simtaki, wa mama nya, pesa. Naongea.
Hutaki mpaka mtu amekuokota kwa
Ongea sasa. Nawe mme wako, may you kiss the bride.
HK.
Hebu soma huko.
Kaa hapo. Kiss your bride.
Hakuna mahali unaenda.
Kiss your bride.
Toroka ukienda wapi? Hauwezi toroka.
Mchum,
Kaa hapa.
Nikuulize msichana, ukiingia kwa hii unajua hata sielewi nini inaendelea. Ukiingia kwa hii mahusiano huko unajua nini inaendelea?
Si ndio huyo mume wako.
Hata daktari.
Ukiingia kwa hii
Mume wako.
Ndio.
Acha
Msamee tu, usimpige.
Eh?
Usimpige. Msamee. Hebu tuelezee kidogo.
Wewe ulifika hapa aje?
Huyu ni bwana yako, sio?
Eh, tumeishi naye kwa miaka 3 sasa. Leo tulikuwa na harusi.
Alafu nini imefanyika?
Lakini nimeshangaa sana kuona ati ako na mtoto, bibi
Na pesa si zake.
But nilikuwa nakuambia na ulikuwa unakataa kusikia ama hukukuwa sawa. Daktari umesema daktari amejifunza. Daktari unataka kufanya harusi.
HK.
Daktari si gani?
Si hata leo umegundua hata mali siyo yake.
Huyu jamaa ana kitu. He has nothing.
Ongea.
Huyu ni nani?
Eh, daktari amekuguza ongea. Haya, hebu mueleze.
Eh, kuna ruhusa wewe ni nani? Si mchibu.
Ati wewe ni nani?
Unaniuliza aje?
Eti wewe ni nani?
Unijui?
Ulifikaje hapa?
Kumaanisha unijui zini.
Eh, na huyu ni nani?
Na huyu Do you know this one?
Lamek juu huyu tushamjua. Sasa ule ni mgani?
Huyu ni rafiki yangu nimekuja naye kufanya harusi yako. Si ulikuwa kutoka California, umetusahau?
Huyu tunafanyanga naye kazi.
Huyu mnafanya naye kazi.
Mnafanya naye. Na huyu
Wapi? Na huyu? Wewe mjui na huyu?
Mama Kate sasa.
Na huyu amekaa hapa kando yangu.
Ati Mama Kate sasa na yule?
Na huyu
Na mali tulishaipatana na yeye but
Kichwa chako inafanya vizuri.
Kabisa.
Na mimi ni nani kwako?
Na by the way tuko wapi?
Unajua huyu?
Huyu ni mamangu.
Huyu ni mamako.
Sasa saa hizi mimi ni mamako. Na huyu
Na nani alikuwa anafanya harusi?
Kwani who is the plan of all this? You don't know your wedding. Daktari, anatubeba ndogo ama ni kweli hajui?
Akili Akili
Nyinyi mumefanya nini mtoto wangu?
Meruka.
Imefungua, nimefunga nikafungua.
Nirudishe kwangu.
Najielewi.
Daktari, mimi naomba kuondoka hapa, mimi I want to go. Si unajua daktari, kuna mahali tunafaa kuenda.
Nahitaji maji ya kunywa.
Maji ya kunywa.
Bibi akupe, bibi yako akakupe maji.
Upewe na nani? Si ambia bibi yako. Si ulisema bibi yako anakupeanga kila kitu.
Ambia bibi yako akuletee maji ya
Ulisema ukikuja
Hata bibi akakupe maji. Ah, bibi changamka.
Ah, nilikuwa naomba kama mnaweza tupia space.
Changamka.
Space ya wapi?
Hakuna space, family haina space.
Wacheni vita.
Space ya nini?
Mnataka kufanya nini na hiyo space? Hii si ni space hii.
Hii family hakunanga space.
Hii si space.
Wacheni vita kwangu tafadhali.
Eh.
Mimi siko huku kwa vita.
Kwa hivyo hapa ni kwako.
Uko wapi?
Hapa naye ni kwangu.
Hapa unakumbuka ni kwako.
Hii si mali ya bibi yako.
So hapa ni kwako.
Hapa umekumbuka kabisa ni kwako.
What was your secretary doing in your house?
She was bringing me some checks. By the way, where they?
She was bringing you some checks.
Where are the checks?
Yeah.
But she was pampering your wife to be.
When? I didn't see that.
Kijana ajielewe sasa.
Nichanganyikiwe.
Wamenirogea mtoto.
Daktari, is someone behind this?
Ndio. Ndio. Ndio.
Brenda. Something is not right somewhere.
Mama mkwe. Mama mkwe. HK.
Yes, daktari.
Oh my God.
Brenda, mimi nitachomoka hapa sasa hivi.
Yes.
Kuna watu lazima nifuate. Mama yako mzazi, dada yako ambaye yuko hapa
Ndio. Ni kweli.
na shemeji hayuko hapa.
Pia yako kwa mix, daktari.
Ndio. Watu watatu hayuko hapa.
Na shemeji alikuwa ameoa huyu daktari. Wait, bwana yako wapi?
Ndio.
Where is your husband?
And how does that concern you?
I'm no, just as a good friend. You know your friends.
Ananitafutia.
Anakutafutia. Why is he not here today?
1 plus 1.
2.
1.
Oh, 1.
Ukiniona hapa, umemuona. You're not supposed to ask me any questions. I'm here on his behalf.
HK, mambo ni mingi.
Yes, daktari.
Secretary. Acha nitafute hawa watu kwanza, ingine itafuata. Brenda,
Daktari nakaa anajua.
Yes, daktari.
mambo ni mingi. Nikiwatafuta namalizana na secretary.
Asante.
Tayari.
Daktari, sasa umepata nguo mpya, umeenda na neti ya wenyewe.
Ndio.
Saidia microphone. Daktari, wewe enda fanya harusi huko. Hakuna shida.
Ndio, haina shida. HK, acha nichomoke.
Yes, daktari. Daktari, hakutaharibika huku kituacha? Sawa.
Haya.
Asante sana daktari. We, Brenda.
Hey, harusi tunayo hatuna.
Bwana harusi amepoteza fahamu.
Harusi imetibuka.
HK,
Naomba ukete. Yes. Sasa.
hapa hakuna kitu. Ni huyu mwanamke. Oya, madam, nisikize kwa makini, usilie.
You are crying. I'm so worried.
Una hizo nguo zenye umevaa hizo ni pesa za Madam Boss. Hizi ni jasho zangu. So ningekuomba hivi, ingia pale ndani kwa bedroom yako.
Ndio nimesema sitaki vita.
Ukishaingia hapo, can you nyamaza, nyamaza kidogo, hakuna vita.
Hiyo naye huwezi
Ingia pale kwa bedroom,
Nobody's fighting, bro.
vuruga.
toa hizo manguo, ni pesa zangu.
Atoe nguo zake aje?
Atoe nguo za wenyewe, sio zake.
Ukishamaliza kutoa hizo manguo za wenyewe, sawa, uvae nguo zako, upite hii mlango pole pole uende. Nataka kubaki hapa na mme wangu, tutengeneze mambo ya ndoa yetu.
Nani anajua?
Lakini yeye ndo ataamua, sio wewe.
Hakujui?
Babe, unijui?
Usi amesema hakujui.
Si amesema hakujui? Unamjua?
I think I need to take a rest
Okay.
for a while.
We'll give you that rest.
Yeah.
Seki, naomba kuongea na wewe. Tunaweza ongea? I feel kabisa kuna mahali
Go take a rest, my husband.
I need to take some.
Go take a rest. Baba ya watoto wangu. Baba ya mtoto wangu. Nenda ukapumzike baba.
This guy is fine. Unataka pia kwenda kupumzika?
Yeye atapitia hii mlango akabadilishe nguo zake akatoke.
Yeah, ende na hii. Hii ndio inaitwanga mwecheche. Wacha nimsaidie.
Msaidie, hizo ni pesa zangu.
Ni mwecheche.
Mbona uko na wasiwasi?
Seki, my bestie. Huyu ni bestie wangu. Kuja kaa hapo ongea na sekretari wako.
Sasa madam, na we hii harusi ilikuwa imepangwa.
Hebu hata mimi unajua wameniambia wewe ni bibi yangu, acha nikae na bibi yangu hapa.
We.
Wamesema ati wewe ni wangu.
Secretary. Mambo mama.
Niko poa.
Wa? Nini inaendelea?
Hata mi sijui. I'm surprised as you are.
For real?
Yeah.
And you are the one who was planning everything here.
Who said I planned?
Si nimekupata hapa. Na hata hukunipigia simu.
Kunipata hapa Kunipata hapa does it mean that I planned?
Hata hukunipigia, haungenipigia simu.
I never planned anything.
Uniambie kuwa mume wangu anawed mwanamke mwingine.
Kumbuka the last time you harassed me ndo nikakasirika nikakwambia hata kazi yako nimeacha. Yeah. So we have not been in good terms for the past few days.
Okay. So wacha tufanye hivi. Wacha tufanye hivi. Sitaki uache kazi. Lakini ni mimi mwenyewe nitakutumanishia barua. Kwa sababu watu kama wewe kwenye kampuni langu no.
No problem.
HK.
You can even do it right now.
Ni mimi mwenyewe.
Do it right now, madam.
Okay.
Fanya sahi.
I'm going to do it.
I'm waiting.
Kuna kitu mtu
I'm going to do it.
Yeah.
anajua.
Yes, I know.
Yuje anaongea venye anataka, there is something she
I know. I know.
You think you're
knows.
Daktari ameongea.
surprising me?
Daktari ameongea.
You think you're surprising me?
Na daktari hanidanganyi chochote.
You think you're not surprising.
It's not. I know everything.
It's not a surprise.
I know everything.
Yeah.
I know.
I'm ready.
Thank you.
Really?
I wish you could do it right now.
Okay.
Really? Yeah.
I will do it at my own time.
I do it. Anytime, any day.
Okay.
I'm here.
Thank you.
Yeah.
Watu wangu, I am too far from having employees. Sijui I have secretaries, sijui I have what. Really? What is wrong? Kwani mmekosania wapi?
Hata mi nashangaa. Yeye ndo ananivuruga.
Hata wewe
Aniambia nimeplan marriage of which I never kunipata hapa HK doesn't mean that I was the one who planned.
But tumekupata. Huh. So who planned?
Can't I be invited?
Okay.
Nikuulize, wewe huwezi kuwa invited?
I can be invited.
Alafu, what if I was invited?
In fact,
I came here as a guest and I never knew whatever that was happening, and here comes her accusing me falsely without any valid evidence. Ungefanya nini kama ni wewe?
But we found you. I also saw you.
Yeah, you saw me, but mi nilikuwa nimeinvitiwa.
But mbona hukumwambia juu ni bosi wako? Kama ungenipigia mimi. You have my number.
Sasa ningempigia vipi na alinivuruga? Hatujaongea na yeye for the past few days.
So, wacha niulize swali moja. After amekuvuruga, ndio bwana yake akutafuta usiku, asubuhi kuja ufanye harusi.
HK. HK.
Yes.
Bwanake alini-invite.
Chenye naona hapa, chenye naona hapa.
Actually kuna checks nilikuwa naletea bwanake.
Checks.
Yeah. Na alikuwa ameniambia, can you come over uniletee, ukiniletea zile checks.
Checks za nini?
I was like, I'm free. I can pass by.
Checks. Hizo checks mlikuwa mna saini nini? Pesa inaenda wapi? Mnajenga nini?
Sasa hiyo ni ya bwana. Hiyo maswali unafaa kuwa ukiuliza the not even bwana actually.
Nafaa kuuliza nani?
Is his ex husband. Ex of course.
What?
Usimpige.
What?
Mwacha aongee.
Is your ex husband.
Mwacha aongee.
Kwani HK si ni ex husband wake? Alafu hizo maswali anafaa kumuuliza yeye.
Lakini wajaachana. Niko na swali kwako my friend, My bestie.
Anafaa kumuuliza yeye, not me.
Unakumbuka wewe nikiwa na wewe nikakwambia unisaidie kumuongelesha, sawa? Na ukaniambia ya tutaongea, it can be fixed. Makosa ya kwanza sio makosa ya pili ndio makosa. Was it fake? Ama ilikuwa real from you?
It was real.
It was real.
Yeah.
So what has happened? Yenye unasema saizi ni ex. Amekuwa ex usiku overnight.
Lakini si walivurugana na bwanake.
And you saw it right kuja kusaidia kupepeta pepeta bibi harusi mwingine.
I never knew whatever that was happening. I thought maybe it is a planned surprise.
Daktari huyu HK, huyu madamu na huyu
HK, can't you be invited? Huwezi invitiwa.
You can.
Eh?
mwanamke ni madada.
You can.
HK ukiinvitiwa mahali uende utadu, hautaenda.
Nitaenda.
Mi nimeinvitiwa na nikakuja na sikuwa najua kitu ina happen.
Huyu madamu, huyu madamu na huyu mwanamke ni madada.
Nimekuja nikapata bibi harusi amekaa hapo na nikaketi kando yake, mimi tukaanza kucatch up na yeye. Hata I thought maybe tunangoja bwana harusi na the ex husband maybe ndo msimamizi wa bwana harusi.
Bwana harusi.
Yeah. Mimi sikuwa nafikiria beyond hiyo. Eh. So makosa yangu hapo mimi iko wapi?
So kulingana na wewe, first action, let
Yeah.
Toka kwangu.
me come.
Toka kwangu. Toka kwangu.
Watu wangu kumechemka, nilijua kunachemka.
Toka kwangu. Not in my house.
Nilijua
Toka.
Si ngoja nichukue nguo.
Toka.
Nachukua kuna zingine ziko huku, pita hapa.
Enda kavalie huko nje. Pita hapa. Pita kavalie huko nje.
sawa sawa. Haya, mwache mwache mwache.
Ndo kavalie huko nje.
Ni mwecheche.
Si kwangu.
Watu wangu. Things huku are mwecheche. Brenda is a real life. Amekukosea ama hajakukosea?
Amenikosea manake anani accuse falsely Without trusting me. I'm even surprised.
But
I said I've worked with him.
HK.
With her. I'm sorry.
Hii vitu zote Zinaongelewa hapa ziishe.
For the past 5 years.
Ziishe saizi. Ziishe saizi. Nataka kanyage kubwa kubwa toke kwangu. Saizi.
Kutoka nitatoka.
Saizi.
Madam.
Now.
Na uniandikie barua pia kazi yako sitaki.
You are leaving my house now.
I don't need your work.
Out.
I don't need your work.
Out. Out, idiot.
I don't need your work.
Watu wangu, nilikuwa lazima nichukue microphone. Singeweza kuacha, acha niwekee. Mama, unaona maajabu hapa, acha nikuwekee hii kidogo. Pige story na msichana wako ndio. Mimi lazima confirm kama kila mtu ameenda. I have to confirm.
Mimi hata mdomo yangu imekwama.
We.
Yaani
Ngoja.
hata sijui niseme nini. Brenda.
Brenda.
We. Hata sijui tuanzie wapi. Hata sijui tuseme nini.
Huyu kijana yako alikuwa anaishi peke yake?
Kijana yangu amekuwa akiishi na dadake. Huyu msichana wangu. Nimesikia baba ndio mmoja lakini mama tuko tofauti. Mamake ni Mkisii, mimi Mjaluo. But nimemlea kama mtoto wangu. Maanake mzee alikuja akaniachia.
Oh, so huyu ni mtoto mlezi.
Ni mtoto.
Wewe ni mama mlezi wake.
Mimi ni mama mlezi wake.
Okay.
Ni mtoto wa bwana yangu. Sasa singemwacha huko nje. Sasa nilimwacha akuje akae na ndugu yake kwa sababu Brenda alikuwa anaenda safari. Humu kuna mtoto. Eh? Siliona akikaa na ndugu yake hapa watasaidiana, waangalilie msichana wangu mtoto akiwa huko nje. Anatafuta, of which hata anatutafutia. Eh? Yaani sielewi ni nini imefanyika huku kwa kijana yangu. Sielewi kabisa. Sielewi. Na kwanza zenye msichana ananiambia amepitia kwa hii nyumba.
Hata sio kwa hii, kuna nyumba nyingine.
Kwa huko walikuwa wanakaa. Ndio akuje sasa nasikia wamenunua hii.
Hiyo amekuja kujificha huko afanya harusi.
Mtoto wangu ameniambia mambo zingine hata yani hata siamini. Nilikuwa nataka nifike tu nijionee, nisikie mwenyewe. Yaani hata sijui niseme nini.
Mama yako akasema anataka kuongea na mama ya your husband. Wewe umekuja mama yake.
Mimi hata nimekuja manake nilipata ripoti ya watoto.
Mimi kusema kweli nimeshtuka. Kwa sababu kuna last niliambia mama yangu yeye ndio chanzo cha ndoa yangu kuvunjika.
I remember.
Kwa sababu wakati bwana ya sister yangu alipiga simu, ulisikia vile aliongesha mama yangu.
Na akakuja akamuita mchawi.
Na akakuja akamuita mchawi. Akaniambia, aliniambia Brenda mamako ni mchawi. Hadi nikampinga kabisa. Kumbe alikuwa anajua chenye alikuwa anasema. Leo hii mama yangu ndiye aliahidi. Alituma mume wangu kuwa alete mamake. Mama yangu hajaonekana, dadangu hajaonekana. Simu zao hazipatikani. Heri naweza sema mume wa dadangu yeye alisema na kuanga busy. Na sikuona haja ya kumpigia simu. Sikuona haja. Leo hii ningefaa kukuwa na mama yangu, ningefaa kuwa na dadangu. Pia wao wakuje washuhudie kilichofanyika leo.
Dada yako kwanza angekuja juu hata tujui kwanza, tujui yeye na yeye na wewe huyo mume wako wanapanga nini.
Sijui hata secretary na mume wangu sijui nini inaendelea.
Hata mimi.
Huwezi ajiri mtu kazi, wewe ndio unamlipa, anaishi kwa nyumba yenye umempea, anaisha gari yenye wewe mwenyewe, alafu anakuongelesha vibaya vile anataka. Kumaanisha kuna kapembe kamemea, kuna kitu.
Hapo kuna kitu. Hapo kuna kitu inaendelea.
Privileges yenye ako nayo hatujui.
Yeah.
Hapo kuna kitu. Kuna kitu inawapa kiburi hivyo.
But it's okay.
Daktari is with us. Najua in next 2-3 seconds daktari will just bring everything to the public. Na tutajua kila kitu.
It's okay. Yeah. Asante. Asante sana.
Bado tuko na safari. Lazima unisaidie vile nilisema, nikimaliza miezi zangu, nilikuwa na plan ya kuchukua mume wangu, nichukue mama yangu, nichukue familia yangu yote, nirudi nayo. Lakini mali imefika, I'll have just to take my kid.
Kid.
Nitachukua sister in law wangu hapa. Mamangu ako well, anytime akitaka atakuja kuniona na nitoke. Kazi zangu, kuna watu wengi sana wanatafuta kazi. Hata wewe HK najua unajulikana. Yeah.
Najua watu watanipigia, niongea na Brenda.
Yeah.
Watu wangu, kuna watu wanapatana nafasi kwa hii maisha alafu wanachezea. Huwa anasema kila siku naamka asubuhi naomba Mungu, Mungu nisaidie kitu fulani. Mungu anakupatia lakini na wewe unachezea tu mpaka unapoteza. Na kila siku huwa nakumbusha watu jambo moja. Kama mpendi mtu achana na pesa zake.
Yeah.
Kwa sababu mtu anafanya kazi huko, anavunja mgongo, anavunja mguu, anachoka, anafikiria. Wewe uko hapo unakula tu, unakula tu, unakula tu, ni vibaya sana. I'm really sorry about everything, but the best part of it is daktari yuko ndani already.
Please, nitakutuma. Najua ni rahisi kwako kupata daktari.
Yeah.
Hii ingefaa kutupwa kwenye bahari.
I remember. Watu wangu, Mungu akijalia nitawapea na video. Kama sitawezeshwa, daktari will just go alone. Akikubali niende naye, tutaenda naye turushe kwa bahari.
Okay, it's okay.
Tumalize hiyo story.
It's okay.
Mimi
Asante sana. Acha mimi nibaki hapa kwangu.
Wewe baki Next nitakutafuta hapa ama nitakuita mahali tuongee.
na watu wangu. It's okay.
Nyinyi mjaribu kuongea kidogo. Acha nichukue microphone.
Thank you.
Ndio niwaache.
Asante.
Watu wangu nawapenda sana. Hii vitu yote daktari.
Asante sana SK.
Ya, karibu. Karibu sana. Kama sio daktari hatungejua hii mambo yote. So daktari ni kusema 0723 815 131 ndio namba yangu, anytime any day call me. Usiku, mchana, asubuhi nipigie tuweze kupiga madili. Director wangu Tumerie. My people, subscribe, like, comment and share. Brenda.
Yes.
Si tuonane kesho.
Thank you.
Najua lazima tukutane kesho.
Asante.
Kama sio kesho, kesho yake, but kesho tupatane.
Asante.
Sawa. Uliniambia unaitwa Damaris, dada ya jamaa Kikulio. Yaani huyo jamaa ni wa maajabu.
Sana. Hata mimi amenishangaza.
Lakini kama mama, wewe jaribu tu. Na ametoka pia?
Ah, analala.
Anabaki huko.
Amelala. Ni kama
Si ameitisha kupumzika.
Oh. Haya, uzuri wewe uko hapa. Wakati ataamka.
Mimi niko hapa, nataka kuona watoto wangu wakiwa na amani. Vile wataamua sasa, hiyo ni maamuzi yao.
Maamuzi yao.
Mimi nitawasupport tu kama mzazi pale naweza.
In case mshindwe kuongea, 0723 815 131. Brenda ako na my number.
Sawa, asante.
Sawa. Iwe ulisema wewe ndio nani?
Faith.
Faith. Pole sana kwa yale mambo ambayo ulipitia.
Nashukuru.
Huyu jamaa ni mnyama. Akakuweka mimba, akakuweka ugonjwa. Lakini kwa neema ya Mungu bado uko hai. Shukuru Mungu.
Nashukuru.
Na hapa tumefika, lazima utasaidika na utapata pia justice.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
Sawa. Mimi wacha niwaache. Nimeondoka. Baki na amani. Akileta shida usiku nipigieni simu, nitakuja anytime.
Asante.
Sawa, bye bye. Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, comment, share. Tupatane next time. Director, let's go.